Hujafanya hivyo basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu unaigusa alama ya kengele kwa ajili ya kujiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti za wadau wetu mbalimbali ambazo wamezituma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia hapo hapo ili uweze kusikia komenti yako nikiisoma moja kwa moja. Wewe ambaye hujatuma basi hakikisha unatuma komenti yako ili niweze kupita nayo moja kwa moja kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa zaidi kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na ishu nzima ya dirisha dogo la usajili ambalo linatarajia kufunguliwa siku chache zijazo, ama tunaweza kusema siku za usoni, ambapo tayari mapendekezo ya wachezaji ambao wanapaswa kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi yamekwisha kuwekwa wazi na tayari viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi wameanza kuyafanyia kazi maoni ya mwalimu Juma Mgunda ambaye anaonekana kuwa na mafanikio tokea alipoweza kukabidhiwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ikiwa ni kitaifa pamoja na kimataifa. Karibu sana, lakini pia nikujuze tu kwamba yupo mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha kurejea kwake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Habari zote hizo niko nazo hapa hapa kupitia Zuma Online TV. Basi tuanze hivi, ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kubainisha na kuweka wazi baadhi ya wachezaji ambao watakuwa nao katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu pale tu ambapo dirisha dogo la usajili litafunguliwa rasmi. Ikumbuke kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilisajili baadhi ya wachezaji ambao baadhi yao wamekuwa na mafanikio makubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu, lakini wengi wao wakiwa pia hawajaweza kuonyesha uwezo katika michuano ya nyumbani pamoja na michuano ya Afrika. Kwa sasa Juma Mgunda, kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, amekabidhiwa timu hiyo ili aweze kupanga na kupangua, na ni rasmi sasa ameweza kupendekeza majina maalum ya wachezaji ambao wanapaswa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ili kuifikisha klabu hiyo katika mafanikio zaidi. Pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, ni rasmi sasa kwamba baadhi ya wachezaji watakuwa wanaingia, wakiwemo hawa ambao nitakwambia hapa. Lakini kabla sijakwambia hao, ni kwamba Rally Bwalya ya mchezaji huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha Amazulu ya pale Afrika ya Kusini ameweza kudhibitisha kwa kuweza kuposti ama kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba timu pekee anayoipenda ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuposti picha yake ikimuonyesha kipindi alipokuwa akitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hawa hapa ni wachezaji ambao watatua katika dirisha dogo la usajili pale tu litakapofunguliwa. Wa kwanza kabisa atakayetua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni beki huyu anayekipiga katika kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudani. Hapa namzungumzia Ibrahim Imoro, huenda akatua pale Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa ikiwatema rasmi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye huenda akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi siku za usoni ni Bobos Byaruhanga. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha Vipers ya pale nchini Uganda, ambapo na yeye pia kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii aliweza kuandika na kusema kwamba avutiwi sana na klabu ya Young Africans, badala yake anavutiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na mafanikio ambayo ameyapata kimataifa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anazungumzwa na atatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, amekuwa akiimbwa sana tokea dirisha kubwa la usajili mpaka sasa bado wanaendelea kumuimba, ni Cesar Lobi Manzoki ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Dalian Pro ya pale nchini China, ambapo tunaelezwa mkataba wake ni rasmi sasa utakuwa unatamatika ama unaisha mwezi wa 12, hivyo atakuwa mchezaji huru. Na nikujuze tu kwamba tayari Lobi Manzoki alikwisha wahi kusema tayari ana mkataba wa awali na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ila mambo fulani yakaingilia kati na yeye kuweza kutimukia China, ambapo sasa inaelezwa ni rasmi atarejea na kuweza kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia mwingine ni Victorien Adebayor, mchezaji huyu ambaye kwa sasa anakipiga katika kikosi cha RS Berkane ya pale nchini Morocco, akiwa anaonekana kutokuwa na furaha kucheza katika timu hiyo. Lakini pia ni kujuze kwamba Adebayor alizungumzwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na klabu ya Young Africans kipindi cha dirisha kubwa la usajili, na kwa sasa Anarejea rasmi sasa ama anakuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi pale tu dirisha dogo la usajili litakapoweza kufunguliwa. Lakini mwingine pia ni Jose Luis Miquissone ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, na yeye pia amekwisha kuzungumzwa mara kadhaa kwamba huenda akarejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ndivyo ambavyo afisa habari aliwahi kuzungumza kipindi cha dirisha kubwa la usajili kwamba taratibu zote ziko vizuri na mazungumzo yanaendelea kati yao na klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Hivyo Luis Jose Miquissone huenda akarejea tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kuweza kukitumikia kikosi hicho. Lakini pia mwingine ambaye pia ameweza kudhibitisha kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ni Rally Bwalya, ambapo amezungumza humo, ameandika na kusema kwamba timu pekee ambayo anaikubali ni klabu ya wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuposti picha yake alipokuwa katika klabu hiyo. Huenda mchezaji huyu tena akarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kuchukua nafasi yake na kuweza kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Hao ni wachezaji sita ambao huenda wakajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa, katika dirisha dogo la usajili pale tu litakapofunguliwa. Sisi Zuma Online TV kazi yetu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zenye uhakika na za ukweli za kimichezo pamoja na za kiburudani. Cha msingi hakikisha umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele. Kwa ufupi sana, naomba nipitie baadhi ya maoni mbalimbali ambayo yameweza kutumwa na wadau wetu kupitia Zuma Online TV. Huyu anaitwa Emmanuel Simon anasema naipenda sana Simba. Kweli Akpani hawezi kucheza Simba, wanatakiwa waongeze kiungo mwingine tena. Haya, asante sana Emmanuel Simon. Huyu anasema haya. Emmanuel Simon tena anasema du, ama kweli hiki kifaa kikija Simba itakuwa hatari sana. Anamzungumzia Bobos pamoja na Cesar Lobi Manzoki. Huyu anaitwa Ngole Mbaza anasema anawapa hongera wachezaji wote Simba. Haya, asante sana Ngole. Huyu anaitwa Maali Mohamed anasema mimi Mohamed Maali Mohamis naipenda Simba kwani ni timu bora barani Afrika. Asante sana Maalim. Haya, huyu anaitwa Yusuf Mbalo anasema haya. Sijui ulimaanisha poa. Haya, asante. Luciana Halili anasema Simba wasisajili majina, wasajili wachezaji. Haya, asante sana Luciana. Evans Godfrey anasema na bado Simba watakanyagwa sana. Haya, amezungumza hivyo kuhusiana na issue nzima ya Simba na Yanga kipindi hicho. ATM Online TV anasema good. Asante sana ATM Online TV, endelea kuifuatilia Zuma Online TV. Huyu anaitwa Zehe anasema R. Ada. Haya, ndivyo alivyoandika ERR. Sasa sijui alimaanisha nini. Asante sana Zehe, endelea kutufuatilia. Steven Kwayu anasema chonde chonde Simba wasiwe na tamaa ya hela, wasimuuze mchezaji yeyote msimu huu, labda kusajili kama vile Manzoki tunayemtarajia kwa hamu kubwa. Haya, asante sana Steven Kwayu, bila shaka wamekusikia viongozi. Haya jamani, huyu anaitwa Stefano Dailas anasema jamani, Peter Banda asikose siku ya Simba na Yanga ila aanze sabu. Haya, maoni yake hayo. Matayo Media anasema wageni wataleta chachu nzuri kwa wenyeji kwa maendeleo ya soka baadaye, na hatuwezi kupata mafanikio bila ya changamoto. Asante sana Matayo Media, lakini ukarudia ukasema tena Bobos, Manzoki, Adebayo sio wachezaji wabaya. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Matayo Media anasema aje tu. Haya, asante Matayo, endelea kuifuatilia Zuma Online TV na uwasalimu sana hapo ulipo. Huyu anaitwa Mali Adi anasema lazima wafuate nyayo na kujifunza kutoka kwa mabosi wao, bila hivyo zero na vijisenti vya kafu na Mo anavitolea macho. Mtasajili wangapi jamani? GSM ndo baba lao. Aha, GSM ndo baba lao. Alafu akamalizia na emoji hizi za kopa kopa za kijani na njano, alafu akaeka 100. Asante sana Mali Adi, endelea kuifuatilia Zuma Online TV. Charles Kuyeko, taarifa kama hizi uongozi. Haya. Asante. Huyu anaitwa Texas Sebastian anasema Simba ni balaa. Haya, asante. Mgodi TV anasema Zuma Online pamoja Zuma Online TV. Asante sana Mgodi TV. Huyu anaitwa Gibson Mwapongo anasema Q.
Ameandika hivyo tu Kiu. Asante sana, endelea kuifuatilia Zuma Online TV. Nikushukuru sana wewe mwana Zuma Online TV ambaye umechagua kilicho bora zaidi kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kwa sasa nikushukuru sana na nikushukuru zaidi wewe ambaye umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele, lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kuweka comment yako. Ila nikushukuru pia wewe ambaye hujasubscribe na nikuombe hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa sasa nikuage tu na nikutakie utulivu kabisa, lakini pia nikutakie wakati ulio mwema kabisa.